Wa Young African.
Haya, sawa. Tupe mtazamo wako kuelekea mchezo huu.
Mimi nategemea, nachoamini tutashinda kwa sababu nakiamini kikosi changu hivyo.
Una maneno gani ya kumwambia Mtanzania au shabiki wa Yanga ambaye hajatokea uwanjani leo kuja kuandika historia kama ambavyo wewe unaenda kuiandika?
Namwambia amekosa mengi kwa sababu ni kitu tunachokufanya kwenda kufanya katika nchi yetu, ni historia kubwa inaenda kutengenezeka. Pia naamini na tutaleta ubingwa hapa Tanzania na itaonyesha kama mpira wa Tanzania umeshakuwa. Kwa hivyo naona amekosa mengi sana.
Sawa, matokeo unadhani itakuwa ngapi ngapi kwa klabu yako ya Yanga? 4.
3 tunashinda Hapa, yeah.
3 bila.
Tunashinda.
Leo mnashinda.
Yaani tunashinda kabisa.
Aucho hayupo leo, haikutishi?
Hainitishi chochote. Kama nani kama alitoka Feitoto, tutatishwa na huyo mchezaji mwingine? Haiwezekani.
Sawa, mpira umeisha sasa, tutarajie matokeo ya ngapi ngapi?
2-0.
Anakufa. Anakufa goli 3-0. Bila wasiwasi wowote kama alivyokufa Mwarabu mwingine.
Imani hiyo unaitoa wapi? Kwa sababu Waarabu sio watu wazuri sana hasa kwenye mipira ya kuweka chini na kutembea.
Sasa sisi hatuweki chini mpira. Wewe unamuona Mayele anavyotembea. Yeye anakutangulizia tuondoke. Kama unaweza twende, mnaweza kuomba hesabu kutoka.
Mchezo wa leo mnamkosa Khalid Aucho Dokta. Huyu ni mtaalamu ambaye huwa anaamua tempo ya Yanga iwe vipi. Leo anakosekana. Upi mtazamo wako?
Mtazamo wangu sio mbaya kwa sababu Mdasili yupo. Anaweza kaziba pengo lolote lile. Faisal alisema hayupo, Mdasili ameingia, ameziba pengo lolote lile. Hamna wasiwasi lolote kabisa saizi. Aziz Ki yuko pale, kuna Mayele, kuna Musonda, kuna Moloko. Shughuli imeisha.
Full time ngapi ngapi?
3-0 nakufa.
Ikija tofauti na hayo?
Hamna tofauti mzee, hapa si nyumbani tena. Ubingwa tunauchukua. Haina wasiwasi.
Sawa, ilinyesha mvua hapa mechi ya mtani wa jadi na yakatokea kutokea. Mvua inaweza kuwa ni dalili mbaya?
Haina dalili mbaya. Mwarabu mwenyewe alikufa 2 hapa, mvua ilinyesha. Hamna dalili mbaya. Hizi neema za Allah.